Habari, naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuchambue nyumba ID namba 7790, vyumba vitatu, inatumia tofali za kuta 1480 na tofali za msingi 798 na bati 65. Can you imagine? Vifaa vichache uweze kujenga nyumba ya vyumba vitatu, lakini tumeweza kuidesign nyumba ya gharama nafuu namna hiyo. Kumbuka hizo ni tofali za inchi 6 za block na bati za futi 10. Aliyedesign nyumba ni Nyumba Bora na ramani yake unaweza kuipata hapa moja kwa moja katika mtandao wa makazi. Tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Picha zake ni kama inavyoonekana hapa ni mbele, dirisha mbele zuri, paa zuri inavutia. Uzuri wa mwanamke ni nywele, basi uzuri wa nyumba ni paa. Kumbuka kuweka na maua kwenye nyumba yako kama inavyoonekana. Nyumba nzuri, ina style fulani nzuri, inapendeza. Yeah, huku ni mbele, huku ni jikoni. Hii ni veranda ya jikoni, hii ina zege kama unavyoona hapa. Na bati zako piga vizuri kabisa, piga, weka rangi na material kama hivi kama sisi tulivyoweka hii nyumba iweze kuvutia vizuri zaidi. Tuje kuangalia ramani. Ramani yake kama inavyoonekana hapa. Unaona hapa ni vyumba vitatu. Tuangalie hapa front veranda ni hii hapa, unaingilia hapa, unakuja hapa sebuleni, ambapo kuna kochi pale umezipaka vizuri, umeziweka vizuri, na kuna sehemu ya kabati ya TV pale. Ukija hapa hii ni open kitchen style house, American style. Hapa ni sehemu ya kulia chakula, hapa ni jikoni. Toka hapa unakuja nje, veranda ya jikoni, alafu then ukija hapa ni corridor. Hii ni corridor. Hapa kuna chumba cha boys, alafu hapa kuna chumba cha girls, hapa kuna bafu, hapa kuna choo. Ukija huku ni chumba cha master kama unavyoona, kila chumba kina kitanda cha 6 kwa 6 pamoja na kabati. Lakini pia kwenye chumba cha master hapa pia kuna choo chake cha ndani. Kwa hiyo nyumba kama inavyoonekana vile ina madirisha mazuri makubwa ya kutosha. Ni nyumba nzuri, ijenge popote pale Tanzania, Uganda, Kenya, na mtu ambaye uko diaspora uko nje unaweza kujenga nyumba hii vizuri kabisa, na bahati nzuri wa mafundi tunao, unaweza ukakodi kwa gharama nzuri kabisa. Twende sasa kiwanja cha hii nyumba kisipungue mita 14 kwa 17, lakini kumbuka siku zote nasema unavuna kiwanja angalau kiwanja chako kisipungue mita 20 kwa 20, lakini hapa ni minimum. Tuangalie makadirio ya ujenzi wa nyumba hii hapa. Makadirio ya gharama ya ujenzi kwa maana jumla ya vifaa plus ufundi. Misingi utagharimu around milioni 6, kuta zitagharimu around milioni 4,100,000, zege itagharimu around milioni 2,900,000, zile veranda na malinta, ni makadirio. Paa itagharimu around milioni 7,900,000. Kumbuka hizi ni gharama za ukijenga mpaka paa na ni boma unaweza kuhamia. Na hii ni jumla vifaa plus ufundi. Umetumia fundi mzuri, fundi wako umemkodi kwetu, lakini pia vifaa umenunua hardware, hujamtumia contractor, umesimamia mwenyewe kazi yako. Jumla gharama mpaka ufike kwenye boma utapata around milioni 21 kwa mtu ambaye anataka kujenga nyumba vizuri. Haya, twende kwa wale watu wanataka kukopa benki. Benki yako unayotumia sijui ni benki gani? Okay, kama utataka ulipe kwa muda wa miaka 20 ile ambayo unakopa, labda benki yako inachaji riba ada ya 15%, basi mshahara wako usipungue 700,000 na kila mwezi utakuwa unalipa around 233,000. Kama ni miaka 15 basi itabadilika pale. Haya, twende kwa wale wawekezaji. Kwa yule mtu ambaye unawekeza labda unalima nini, mahindi, unataka ulime kwa muda wa misimu mingapi? Labda misimu mitatu. Kila msimu tumekadiria hapa, kila msimu utakuwa unapata faida ya 450,000, basi ulime ekari 16. Au kama utataka ufanye haraka basi ekari 24 kwa muda wa misimu miwili. Haya, twende kwa yule mtu ambaye labda ana bodaboda, una biashara ya bodaboda, kila msimu unakuletea faida ya milioni 2.5, msimu mmoja mwaka mmoja na nusu, basi utakuwa na bodaboda 5 kwa muda wa misimu miwili. Ili uweze kupata milioni ngapi? Milioni 21. Haya, kwa yule mtu ambaye anafanya nini? Anafanya kilimo cha nini? Anafuga ng'ombe wa kisasa. Haya, ng'ombe wa kisasa unafuga kwa msimu miwili au msimu mmoja tu wa shumu, basi inabidi uwe na ng'ombe wawili. Ng'ombe wawili kwa msimu mmoja, basi utapata milioni ngapi? Milioni 15. Milioni 15. Kwa hiyo okay, utakuwa na ng'ombe wawili kila msimu unakuta milioni 15. Kwa hiyo mimi sitakwenda mpaka milioni 30. Si good thing. Kwa hiyo tunachokwambia, nunua hii ramani hii ambapo gharama zake za ramani kama tunavyoziona hapa ni shilingi 325,000. Unaweza kuibadilisha katika mfumo wa dollars popote pale ulipo, nchi yoyote unaipata ramani yetu na tunakutumia popote pale ulipo. Mkoani, mikoa yote ya Tanzania unapata ramani yetu. Pata ramani ambazo zimeandaliwa na wataalamu vizuri kabisa. Ina square mita 90, ina mita 12 urefu, ina upana mita 9, na tofali tulizoonyesha hapo. Lakini pia tuangalie gharama za ufundi, makadirio ya gharama za ufundi. Fundi mlipa kiasi gani? Kwenye msingi fundi utamlipa raundi la 1,100,000. Kuja kwenye kuta, Utamlipa around pamoja na plasta utamlipa around 2,500,000 kutegemea na aina ya fundi. Unaweza ukakodi ya mafundi kwetu. Unaweza ukaangalia mwenyewe vitu vinavyofuatia pale. Mafundi tunao wengi ambao wanajenga vizuri, kazi yako inakuwa nzuri, inakuwa inapendeza. Na mafundi wanakuja kujengea popote pale ulipo, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo. Lakini pia ujenzi unapoendelea, mafundi tunaenda kuwaratibu kuhakikisha kwamba kazi inafanyika katika kiwango cha ubora. Na kitu kingine kwenye ile tu, kumbuka unaweza ukalipia kwa awamu ramani zetu, unaweza ukalipia kwa awamu, lakini pia kuweza kuona makadirio ya gharama, basi tunakushauri jiunge wanachama, nenda kwenye menu pale, sehemu ambayo imeandikwa membership au wanachama, jiunge wanachama ili uweze kuona makadirio ya gharama, lakini pia uweze kupata ushauri kwa haraka. Kitu kingine, kama una swali lolote ile pale, basi dondosha chini kwenye comment pale. Pembeni tumeelezea pia na taratibu za ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo kufuata taratibu hizi hapa, uweze kujenga nyumba yako vizuri kabisa. Pia kumbuka kudownload application yetu Play Store inaitwa Makazi. Asante sana, karibu sana, jenga nyumba, utengeneze nyumba ndoto yako.